Nakuja kuzungumza na MZARAMO wa Simba. MZARAMO, kwema?
Naam. Kwema, mambo yanasemaje?
Mambo ni bulbul.
Shwari eh? Mm.
Mchezo umetamatika na Simba amefanikiwa kuokota alama tatu. Pengine kwanza mchezo ulikuwa na pressure kiasi gani kutokana na msimamo kule? Mambo yalikuwa bulbul huku mpinzani anacheza na Simba anacheza.
Simba kwanza tunasemaga chuo cha soka. Chuo cha soka leo waliiona mechi ndogo wakaamua kuchezesha na makinda nayo waambulie. Alafu wote kwa pamoja, sio kuchanganya. Mwisho kidogo ndo wakaja kuingiza professional. Umeona eh? Na wale watoto wakaona kwamba leo nimefurahi sana kuona Bashiri anakuwa man of the match. Sio nani, ni jitihada zake. Yani chuo cha soka sasa watoto wanakuwa. Sie leo tulikuwa tumekuja kumaliza mechi, hatukuja kuchukua ushindi. Yani hatukuja kuchukua kombe. Tumekuja kumaliza mechi kwa sababu kombe tulikuwa tunajua tushalikosa tokea zamani. Mambo aliyoyafanya Kasimu Mpanga na mwenziwe basi walitufanya sisi kutukosesha ubingwa kwa makusudi, kwa maslahi yao.
Hao ndio wamechangiza.
Sana sana. TFF walitoka mbele, bodi ya naniu ile ilitoka mbele na kutoa naniu lile goli la Selemani Mwalimu lilikuwa goli. Ila huyu kakataa, tunamfungia miezi 6. Sasa miezi 6 yeye yuko nyumbani saizi anakaa na mkewe anakula mchone kwa sababu kile alichopewa ndo anatumia. Na mechi ile ile kauna kumbuka rais wa mpira, umeelewa, Mheshimiwa Karia alisema atakayoharibu dabi atampeleka mahakamani.
Karia wale.
Au umesahau?
Alisema.
Alisema. Kwa hiyo lakini tumekwenda, yule aliharibu dabi, alikataa goli la wazi kabisa makusudi, na sisi tulikuwa tunajua kwamba huyu Yanga na kocha huyu Baka kutufunga mbingu na ardhi hawezi, kwa sababu Baka toka amekuja huyu kwenye ligi yetu hii hajafungwa, na kila tunavyokwenda tunaenda kupata ushindi.
Huo ni ubora.
Ushindi ambayo ushindi yenyewe tunaupata kwa mapambano kweli kweli. Wachezaji wanapambana, fitness kubwa sana, na kocha na mbinu nyingi sana. Tunakwenda tunachukua pointi 3. Lakini unaona mechi zingine sio sisi tu tunayosema, tunaweza tukawa sisi mnasema kwamba tunasema kwamba tunajisemea wenyewe, sio eh? Tunajisemea wenyewe, lakini hadi wachambuzi wanasema mechi zile za wale jamaa maigizo. Na ikiwa mechi kweli balaa unaliona anateseka kweli kweli. Kwa hiyo tulikuwa tunajua, lakini kitu cha kusikitisha tena vile vitendo walivyovifanya na sisi naona leo wamefanya tena.
Wamefanya tena?
Leo wamefanya tena. Hii inasikitisha hii. Mpira tunaupeleka yao ni wao wakubwa kuliko wao watoa adhabu. Walipewa adhabu ya milioni 30, wao kwao ilikuwa ndogo sana. Wamechangisha watu watoe. Adhabu kubwa na kali ilitakiwa walipotoka tu, kama walienda kule tena mapumziko, funga geti, mwamuzi maliza mpira, mpira umekwisha, timu imekimbia.
Unasema hata leo
Pale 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 mlipo washindwa pale ndio wamechukulia ubingwa leo.
Wapi? Tumewashindwa sasa sisi tumewashindwa kwa namna wameenda kukaa huko, na wale wana desturi ya taratibu yao ya kusindano. Walikimbia Chamazi kwa ishu ya sindano, sio? Sasa mule wameangalia mule kuna kamera, wataingia mule watafanyaje? Wakaingia jumba lingine huko kwa mzee nani sijui, mkajikuta wameenda kule wamechomana, wamekuja. Mapumziko uliwaona walivyokwenda, walivyorudi ulimuona yule Yao Kouassi anavyokimbia.
Alikuwa moto.
Ulimuona yule nani yule hawampangi yule nani anaitwa anayoshindana na Dube, nani anaitwa Depo.
Depo.
Ulimuona alivyokuwa na nguvu, hata yale magoli yenyewe mkokodo vamia vamia, imebaki mtu kafunga anaenda kushangilia. Si umeona?
Kuna vitu alifanya MZARAMO.
So alifanya ndio mtindo wao inaonekana. Kwa nini? Okay, usiingie mule vyumbani, labda kuna kakae kwa kule pembeni. Yani pale pale uwanjani, usitoke nje ya uwanja. Wakaguzi wanafanyaje? Kwa hiyo ina maana sisi tunachoona sio ile ka tumeshindwa kwa sababu ni wao wamecheza mchezo mchafu.
Lakini mbona Zanzibar mlishinda?
Mwanzo si tulikuwa tunawaweza, balaa lipo.
Zanzibar mbona mlishinda? Zanzibar kule mbona mlishinda?
Kumfunga yule kawaida, waamuzi si walitoka kutoka nani Kenya au umesahau?
Kwa kule mlimzidi kete.
Akiwa mwamuzi kutoka kwingine na wao hawajafanya kitu kingine, walikuwa mule mule uwanjani.
Kwa kule hapakuwa na nyumba ya kuingilia.
Mule mule waamuzi wameenda kuwakagua, lakini hapa mpira ule Samuel wamenaniu yule first official Mwarabu kaenda kuambia he, hawapo. Labda wamekaa kwa kule nyuma ya goli. Wa goli ripoti wapeleke, hawana maamuzi. Lakini wale walikuwa wanataka bana, kama hawapo wako wapi? Hawapo, utawakagua vipi?
Unamaliza mpira basi.
Yaani angechelewa kidogo mpira ungeisha.
Umeona? Kwa hiyo ina maana ni vitu vya hovyo vinaendelea.
Kwamba wamekimbia.
Ligi yetu tunajitahidi sie mashabiki kusemea mpira, lakini wasemaji wetu wanajitahidi kusema mpira wa vilabu vyote, lakini kuna klabu inafanya mambo ya hovyo.
MZARAMO muonekana kuwa na furaha sana licha ya kukosa ubingwa. Kitu gani ambacho kimewafanya muwe na furaha siku ya leo?
Yaani uzuri wake mimi sikasiriki kukosa ubingwa, najua ubingwa kanikosesha ni Kasimu Mpanga. Kwa hiyo wala hiyo sina shida. Na ubingwa wamechukua wengine kwa michezo sio. Sawa sawa, hilo wala halina shida. Mimi sasa furaha yangu kwamba nafurahi kwenda kubeba zote mbili. Si kuna ndoo tatu. Moja nishati ya kwapani, nyingine kamwachia yule shoga yake.
Bado moja.
Naenda kumkamata Gombani ninapiga.
Unaamini utachukua kweli?
Lile la CRDB ndio kombe kubwa kuliko hili, kwa sababu lile tukikutana ukiondoka umeondoka. Tukikutana na yeye kakutana na mtu kapigwa kaondoka. Kwa hiyo una maana mchezo umechezwa mchafu.
Wao wanasema hili halijaisha.
Yaani kama mfano alijaisha vipi, ilichaisha wakamuingize Pacome sasa.
Wanaenda kutoa siri walizokuwa mnazishindwa wenyewe, wanaenda kuwapa Azam.
Wakamuingize na Pacome. Si yuko hapa Pacome, hapa Feitoto, hapa Max Nzengeli, huku Idinado.
Pacome kaumia.
Hapa nani yule Abuya sijui anakaa na nani?
MZARAMO, Pacome amepata injury.
Nani?
Pacome kaumia.
Nani?
Pacome amepata injury.
Sasa kumbe watawasaidiani kama Pacome kapata injury, watawasaidiaje sasa?
Na ndio msaada.
Na ndo msaada wao hapo. Pacome ya drive mpira mpaka kwenye 18 hivyo.
Wanaungana nao kwenye swala la ushabiki.
Sasa ushabiki Simba Pemba ina mashabiki wengi bwana. Mwenyekiti, makamo mwenyekiti wa matawi pale Pemba Salim, wa matawi ya klabu ya Simba Salim anajipanga kwa namna yoyote.
Ni Simba.
Wana Simba wa Konde, Chake Chake, umeona? Yani unaowaona wote watakuwepo pale Gombani. Na Azam ana mashabiki. Sasa wao wapande waende kule, tunawakaribisha waje kuona cha Mtemakuni na uzuri wake. Sasa MZARAMO wa Simba kwa kuwa mie kule kama nyumbani, yani kule mie nyumbani na naniu, wamenipigia simu watu kule, jezi hazijawafikia vizuri.
Unawapelekea.
Tarehe 2 mimi nitakuwa pale mkoani, nitakuwa Chake, nitakuwa Konde, Wete, yani ile eneo lote. Kwa hiyo mtu atakayekuwa hajapata jezi, anataka jezi original za Simba, basi anipigie tu 0688 54 31 03.
Shukrani sana MZARAMO.
Mimi nitawapelekea pamoja.
Shukrani sana MZARAMO.